Na kuanzia hapa kwenda mbele tutakata sasa. Hii itaenda mtandaoni sasa.
And from here onwards, it will go to the internet.
Tunaelekea 2025 uchaguzi mkuu.
We are going to the year 2025 general elections.
Niliyoyaona yafuatayo.
What I've seen is as follows.
Ilikuwa ni usiku
It was during the night, around 1 a.m.
saa 7. Nikaa kwenye maombi ya ukimya.
I was in prayers of silence.
Akasema Magufuli yupo Ikulu.
He said, Magufuli is in the White House.
Nimesemaje?
What did I say?
Magufuli yupo
That the late President Magufuli
Yupo Ikulu.
Ikulu. Kwa kama kuna watu walijua ameondoka.
is there in the White House. So the people thought he left.
Yupo wapi?
Where is he?
Ikulu.
Nisikilize sasa namaanisha nini.
He's in the White House. Now listen to what I mean.
Nikashtuka kama ulivyoshtuka wewe.
Now I was shocked as how you shocked tonight.
Nafasi ya juu ambayo ni urais ilibadilishwa tangu Julai 8, 2015.
The topmost position, whereby it's the presidency, it was changed since the 8th of July 2015.
Hiyo ndo siku aliyopendekezwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea, mmoja wa wagombea na chama cha nafasi ya urais.
That is the day they suggested Magufuli as a person to run for presidency.
Kwa anasema tangu hiyo siku kiti kile hakikubaki kilivyokuwa huko nyuma.
Magufuli. He says since that day, that it didn't mean how it was previously.
Amen.
Kwa kila ataenda kukaa pale kuna mabadiliko
So whoever will sit there, there are changes.
Amen.
kuanzia ulimwengu wa kiroho
From in the spiritual realm,
Amen.
mpaka kimwili.
even the physical realm.
Amen.
Ndio maana hata sasa hivi mnajua sio uchaguzi kama zilizokuwa zote za nyuma.
That's why even now you know, it's not an election like the previous one.
Amen.
Sio kama alivyochaguliwa Kikwete, sio kama alivyokuwa anachaguliwa Mkapa, sio kama.
It's not like Kikwete was elected, not like Mkapa was elected.
Kwa nini?
Why?
Mabadiliko yalitokea alivyoingia tu kwenye picha Magufuli.
Because changes were done when Magufuli just entered in the picture, whereby the source of Tanzania to enter into a new
Ilikuwa chanzo cha Tanzania kuingia kipindi kipya kabisa.
Amen.
times.
Sasa tunakoenda
Now, where we're headed to,
sio kuzuri sana.
it's not very wonderful.
Akanipeleka Dodoma.
Who took me to Dodoma?
Wapi?
To Dodoma.
Dodoma.
Kule ndo makao, nadhani makao makuu ya chama. Nilipoona Magufuli, hayati Magufuli, sura yake juu ya Ikulu.
When I saw the late Magufuli, I saw the face of the late Magufuli upon the White House.
Alafu malaika akasema amebadilisha nafasi ya urais milele.
And the angel said, he has changed the position of the presidency forever.
Yeyote ambaye hatafuata aina yake ya uongozi
Whoever who will not follow his type of leadership
ataingia kwenye hatari ya kuchukiwa na Watanzania
will enter into the danger of being hated by Tanzanians, and they will oppose him.
na watampinga muda asiotegemea.
The time they'll not expect.
Kwa lugha nyepesi, Magufuli kawabadili wa Tanzania.
In simple words, Magufuli changed the Tanzanians.
Sijui kama mnanielewa ninachoongea.
Amen. Amen.
Kawabadili.
He has changed.
Sasa hivi wanachokitaka sio walichokitaka kwa Kikwete.
Now what they want is not what they wanted from Kikwete.
Amen.
Kuna kitu ambacho yule mtu alionyesha kwa Watanzania
There's something that person showed to Tanzanians.
Amen.
hamna rais aliwahi kukionyesha.
There's no
Amen.
Amen.
other president who has showed that before.
Kwa hiyo nikasema sasa hili jambo ni zuri ama tunafanyeje?
So I said, now, this thing, is it good or what should we do?
Wakati amesema sasa anayefuata lazima awe makini, aangalie Magufuli aliwaendaje na hawa watu, asitake upya mwingi.
When I said the following person must be very careful to shouldn't
Amen.
Amen.
introduce new things and follow on what Magufuli did.
Kiti cha urais
The seat of the presidency
ni kweli hakina mpinzani mpaka sasa.
is true, there's no opposition up to now.
Amen.
Mpaka saa hizi tunavyoongea
As we speak
Amen.
Amen.
right now, there's no opposition
hakuna mpinzani mpaka saa hizi.
Amen.
Amen.
up to now.
Hakuna nini?
There is no
Mpinzani.
Yaani hayupo mwenye nguvu
opposition. There's no one who has power
Amen.
Amen.
nje na ndani
outside or inside.
Amen.
ya chama. Ushauri kwa mama.
Is advice to the mother.
Amen.
Sema ushauri kwa mama.
Say advice to the mother president.
Ushauri kwa mama.
Biblia inasema tiini kila mamlaka iliyo juu.
The Bible says, respect every kind of authority.
Amen.
Kwa hiyo nina nia njema kwa kutoa ushauri.
So I have a good intention to give this advice.
Amen.
Kilichopo saizi
What is present now?
kiko wazi mbele za Mungu.
It is open
Amen.
Mungu ameshauona moyo wa rais wetu.
before the Lord. God has already seen the heart of the person.
Kashajua anataka kufanya nini.
Already knows what she wants to do
Amen.
Na anataka aende, kashauona.
and where she wants to go. He has already seen.
Amen.
Huu ni ushauri kwako, kwa vile ni kiongozi.
This is an advice to you. Since you are leader,
Hiki ndio ambacho tunakisema.
this is what we say in one
Ni eneo hili moja.
Amen.
area.
Mimi kama prophet nimeliona eneo hili,
I, as a prophet,
Moja.
ni kushauri katika eneo.
have seen one area. Is to advise on one area.
Moja.
Naongelea hapo kwa sababu sio kitu cha kuficha.
And I'm saying because it's
Amen.
Amen.
not something to hide.
Ni nini?
What is it?
Sema ardhi.
Say land.
Ardhi.
Sema ardhi.
Say land.
Ardhi.
Sema tena ardhi.
Say again land.
Ardhi.
Akiweza kuimudu vizuri ardhi,
If she can conquer this land, if she proceeds
akaitawala vizuri ardhi na matumizi yake
to control the use of land of Tanzania, she'll be safe
ya Tanzania, atakuwa salama alipo.
Amen.
where she is. She is.
Inua bendera ya Tanzania.
Uplift the flag of Tanzania.
Naomba mtu anayejua tafsiri ya bendera aje hapa mbele aanze kutuambia tafsiri ya hizo rangi.
Person who knows.
Rangi hii ina maana gani? Rangi ina maana gani?
Rangi ya blue
Inawakilisha maji na vyanzo mbalimbali vya maji Tanzania,
Color blue represents the water bodies,
Mpige makofi akisema.
bahari, mito na maziwa.
the oceans, rivers, and lakes.
Ndio.
Alafu rangi ya njano inasimama kwa ajili ya madini yanayopatikana kwenye ardhi ya Tanzania.
And color yellow,
Rangi ya nyeusi inawakilisha wananchi wa Tanzania na rangi ya kijani inawakilisha mimea.
color black represents the, and color green represents the vegetation of Tanzania.
Mpige makofi, asante. Unaweza kwenda kuchukua nafasi. Hivyo vyote umegundua viko kwenye ardhi.
This thing I found out that all on the land.
Nasema nimegundua vyote viko kwenye ardhi.
Have you found that these are all on the land?
Taifa letu ni ardhi.
Our nations are land.
Yaani siri ya kuongoza hili taifa ambayo hata Magufuli imemsaidia, alihakikisha amecheza vizuri na hapa chini.
The secret of leading this nation, even Magufuli has helped him. He made sure that is done right by the land.
Watanzania waone unaipelekaje hiyo ardhi yao.
We need to see how are you controlling the land?
Nani ananufaika na yenyewe?
Who is benefiting?
Nani inamsaidia?
Who is helping?
The moment ikionekana kuna kitu kwenye ardhi kimeenda kushoto, hata ufanye nini utapendwa.
The moment you have seen there's something in the land, it has gone left. Whatever you do, you won't be loved.
Hicho ndo amekianzisha yule rais aliyeondoka.
This is what the person was left has been already Tanzanians have known.
Kwa tayari Watanzania wamejua anayetufaa, tunataka tuone madini hayo yanatufanyia nini, hiyo gesi kwenye ardhi inatufanyia nini, hayo maji yanatufanyia nini.
We're supposed to do that. The God that is going to that water, what you will do for.
Ndio hayo maswali yaliyopo.
So the questions that are there.
Kwa weka wazi kitu gani unafanya na hiyo ardhi hiyo, utakaa ulipokaa.
So put open what you are doing with that land. You'll sit where you are.
Kiendelea na hapo, hakuna mtu hapa ambaye atamchukia mama.
But if she proceeds with this, there's no person who will hate her.
Amen.
Nimeeleweka?
Amen.
Tunaenda pamoja.
Amen.
I go together.
Na mengine ambayo zaidi ya haya siyasemi hapa sasa.
And other things that more than these, I want here.
Hayo najua nishapigiwaga simu na mtu mmoja mzuri tu, nitamtumia huyo.
These ones. I know one person will call me.